Ya, kwa majina mi naitwa William Jahome. Nimeona wengine wanadanganya Ruto. Ya, wengine wanadanganya Ruto. Wajaluo walimpigia Baba kura 2022. Baba alipata votes kutoka Luo Nyanza, yani four counties. Alipata 1.48 na hizo thousands of votes huko Luo Nyanza, 1.4 million votes huko Luo Nyanza. Unanielewa vizuri? Na tuko na counties ngapi? Nne. Unasikia hiyo? Aya, Ruto kule kwao ako na counties tano. Ruto alipata votes 1.4 and some thousands, 1.4 million, counties tano and some thousand votes. Unanielewa vizuri? Sasa votes za Luo Nyanza, wacha tuseme apate yote, kwao kule apate yote, atatoka na 2.9 and some thousand votes. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Sasa kama William Samoei Ruto atapata 2.9, na ujue sio Wajaluo wote watampigia kura. Wajaluo wale ambao watampigia Ruto kura kama ni mingi sana, kama imeenda sana kabisa, hata Baba atembee Luo Nyanza, Ruto atapata something like 40% of Luo votes. Hiyo ni ukweli wa mambo, ukatae ukubali, hiyo ndo maneno iko, kwa sababu Wajaluo wote sahii wale ambao wana support Ruto ni 20%, 80% hawako na Ruto. Sasa hiyo ndio kitu jue. Ukiona watu wanajaa kwa mkutano ya Ruto akienda Nyanza, Luo Nyanza, ujue ground imepangwa. Na ground zinapangwa na do. Ground inapangwa na pesa. Sasa ground ikipangwa, umepewa thao 2 uende kwa mkutano ya Ruto, mbona ukatae? Si unaenda, hiyo ni job opportunity wameleta area. Wakileta job opportunity area, si unapiga mboka, eh? Unachukua pesa unaenda nayo, uenda kwa mkutano, ukae hapo kidogo, usonge. Kama last time alikuwa Homa Bay, eh? Watu walipewa job 2K 2K kwa kila mtu aende mkutano pale Homa Bay Stadium. Si unasikia Ruto anabonga, wengine wanaongea Kasongo, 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 kumaanisha wale ambao walienda hapo hawana haja na Ruto. Sasa kitu naweza mwambia Ruto, kama Baba mwenyewe alipata 1.4 million votes in Luo Nyanza, wewe ukatoka na 1.4 votes, 1.4 million votes huko Ukale, five counties, na Baba ako na four counties, ongeza hizo votes ni 2.9. 2.9 na Wajaluo wale ambao watakupigia kura wakijaribu sana ni 40%. Hiyo niko sure. Hata Baba atembee Luo Nyanza nzima, niko sure 40%. Hiyo 60% itaenda kwa ile coalition itafomiwa na kina Babu Owino. Hiyo nimekuambia free of charge. Sasa Wajaluo wenzangu, si kwa ubaya, tusipoteze wakati kusupport yule ambaye anaumiza Wakenya, yule ambaye anaharibu economy ya Kenya, yule ambaye anaharibu mambo ya education ya Kenya. Sasa hii education imekaa kama takataka, eh? Ukienda middle colleges na higher colleges, hakuna HELB. Hakuna HELB. Kama sahii we ni mtoto wa maskini, umepata ile grade ya through JAB uende university direct, huwezi enda kusoma. Utasomaje? Na kitu cha kwanza ukienda pale, HELB inakaa 2 years ndio ikuje. Saa zingine kuna wale ambao wako kwa last year, yani last year wanamalizia, hawajapata HELB mpaka leo. Angalia saa hii health sector, ameleta SHA. SHA watu wameregister, wameweka do pale. Ukienda hospitali unaambiwa ati SHA is not working, kuna delay kwa system. Sasa hizo ndio vitu tunaambiwa, na pesa umeweka, mgonjwa akufe, ati kuna delay. Sasa Wajaluo, wacha Tusijaribu kusupport serikali mbaya. Hao viongozi hao wanakula. Wale ma MPs waliingizwa pale. Junet Mohamed anakula. Opiyo Wandayi anakula. John Mbadi anakula. Akina Oparanya, former governor, my friend, alipewa kazi ya CS, yeye anakula. Joho, former governor, CS of mining, anakula. Alafu sisi sasa watuambie tusupport Ruto. Anatusaidia na nini? Anatusaidia na nini? Sisi hatuwezi mfikia hizo pesa za Ruto hizo mingi mingi. Sisi kitu tunataka zenye inaweza tusaidia sisi raia. Kitu kama hospitali, mambo ya masomo, education aweke ikuwe sawa. Mambo ya barabara, mambo ya health, afya ikuwe sawa. Unasikia? Sasa hizo pesa zake kubwa kubwa sisi hatuwezi fikia. Wacha wakubwa wafikie, lakini wakubwa wakati wanafikia wasitudanganye na hapa tunaumia. Hapo hapo hakuna hiyo. Tangu ODM wajaribu kuingia kwa serikali, najua wako na miguu moja serikali, miguu moja opposition. Kwa sababu ukisikiza Junet Mohamed, General Secretary of ODM, vile anaongea, ODM iko miguu moja serikali, miguu moja opposition. Tangu waingie hapo ndio Ruto amekuwa na kiburi ya kuumiza Wakenya, lakini tuko na Ruto. Sasa Wajaluo, tusijaribu kusupport mwenye anaumiza mwananchi wa kawaida, mwananchi wa chini. Juzi ali reshuffle CS, akaongeza wengine. Wewe uliona mama mboga hapo? Uliona bodaboda hapo? Uliona mtu wa mkokoteni hapo? Sasa tusijaribu kusupport hiyo serikali. Mimi naambia Wajaluo, huu Ruto anaenda nyumbani roho safi. Huyu jamaa anaenda nyumbani, tumechoka na yeye. Sasa kitu yenye tufanye, eh? Tuangalie tunaweza support nani. Sasa tusiangalie kabila, kwa sababu watu wanaumia sababu ya kabila. Sasa sisi kama Wajaluo tukaeni, tukue makini sana this time round, alafu tupige kura penye usaidizi yetu itatoka, si ati kupiga tu kura. Na Ruto ni one term president. I'm still repeating without fear, Ruto is one term president. Is one term president. Thank you very much. Kwa majina naitwa William Jahome. YouTube hapo, like, share, subscribe. Niko kwa TikTok, niko kwa Facebook, ni William Jahome tu. Thank you very much. Asanteni sana Wakenya.